Yenu kwenu wachezaji mnakwenda namna gani kwenye Simba Day ambayo ndio mwanzo wa kukitangaza kikosi, lakini kuna mchezo pia dhidi ya APR?
Asante. Habari za asubuhi wanahabari. Sisi kama wachezaji tumejipanga vizuri. Nafikiri maandalizi ambayo tumeyafanya nchini Misri ni maandalizi makubwa, maandalizi mazuri ambayo naamini wana Simba wataenda kufurahi katika msimu huu. Lakini kuelekea katika game ya kesho, kama nilivyosema awali tumejipanga vizuri. Mwalimu pamoja na benchi lake wametupatia mbinu za kukabili mchezo wa kesho, kwa sababu tayari kwa tunafahamu tutakuja kukutana na mpinzani gani, na ukizingatia ni aina ya mechi ambayo tunakuja kuanza msimu, lakini pia ni mechi ya Simba Day, ni mechi ya sikukuu kwa wana Simba. Kwa hiyo wana Simba kesho watajitokeza kwa wingi, tumewaandalia kitu kizuri, naamini watafurahi kesho.
Nahodha, unabeba mzigo wa club kwa upande wa wachezaji ukiwa ni daraja kati ya wachezaji pamoja na viongozi, kwa kikosi ambacho kimesajiliwa ambacho kesho mashabiki watakwenda kukitazama, kwako unakizungumzia?
Kikosi kizuri, kama mwalimu alivyosema hapa kwamba kumekuwa na average nzuri ya vijana wengi. Kwa hiyo tutakuwa na msimu bora, na naamini kwa mazoezi ambayo tumeyafanya nchini Misri na mwalimu kwa mbinu zake ambazo anazipatia, niseme tu kwamba tutakuwa na msimu mzuri. Kwa hiyo wana Simba kikubwa wao tu wajiandae kutusupport kama kawaida yao ambao wanatusupport kila siku. Sisi tupo tayari kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tutafanya vizuri na tunatumikia klabu yetu, na kwa mwaka huu tuweze kupata mataji.
Maswali kwa captain?
Swali zuri. Mimi ni mchezaji wa Simba, aliyekuja pia ni mchezaji wa Simba. Nafikiri jukumu la kwanza kwa mchezaji ni kuhakikisha kwamba anaitumikia klabu. Nikipata nafasi nitaitumikia klabu yangu, lakini mwenzangu pia akipata nafasi ataitumikia klabu. Kwa hiyo tupo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu inapata mafanikio na si mchezaji kwanza, klabu mbele. Kwa hiyo kikubwa tupo kama wachezaji tunashirikiana kuhakikisha kwamba tutaifikisha Simba katika mafanikio. Niseme tu kwamba ni ujumbe tosha kwetu sisi wachezaji, kwa sababu ukiangalia misimu mitatu nyuma hatujafanya vizuri, lakini siku tatu kabla uwanja umeweza kujaa, umetangazwa kwamba uwanja umejaa. Kwa hiyo inaonyesha kwamba wana Simba wanaipenda timu yao, lakini ni ujumbe kwetu sisi wachezaji kuhakikisha kwamba hawa ambao wanalipa viingilio wanaipenda timu yao, tuhakikishe kwamba tunarudisha furaha kwao. Kwa hiyo kikubwa tu tumejiandaa kuhakikisha kwamba msimu huu tunafanya vizuri na tunaweza kufikia malengo ya timu. Ni kufanya vizuri msimu huu. Misimu mitatu nyuma hatujafanya vizuri, kwa hiyo msimu huu tuna deni kubwa ambalo tunataka tulikamilishe. Kwa hiyo kikubwa tu kama nilivyosema kwamba wana Simba watuombee dua, na kikubwa tunaona kwamba wanatusupport kama nilivyosema kwamba siku tatu kabla washajaza uwanja, na maana ni wapo nyuma yetu. Kwa hiyo kikubwa sisi deni letu ni kuhakikisha kwamba tunawapa furaha na tunaweza kuwini mataji msimu huu.
Wana Simba.
Asante. Kikubwa nachoweza kusema kwamba timu yao tayari ipo vizuri, imetoka Misri katika kambi kwa ajili ya msimu huu. Kwa hiyo kikubwa tunawaomba tu mashabiki, kwa niaba ya wachezaji tunawaomba msimu huu waendelee kutusupport. Naamini kila siku wanatusupport, lakini msimu huu naamini kuna kikubwa zaidi ambacho kinakuja mbele yao. Kwa hiyo waendelee kutusupport na waendelee kutuombea dua. Vijana wao tupo tayari kwa ajili ya kupambana kuhakikisha kwamba msimu huu tunaweza kuwini trophies.
Asante captain, kila la heri.
Asante.
Coach.